Tumepokea kama Watanzania wengine walivyopokea, na tunaona ni mwendelezo wa teuzi za kila siku zinazotokea kwenye awamu hii, na maana yake ni kwamba kila unapokuwa unabadili viongozi mara kwa mara, inashindwa kuleta ile mtiririko wa utendaji kazi wenye ufanisi. Lakini pia tunaona ni matokeo ya mparaganyiko ndani ya chama tawala chenyewe. Naamini ni mwendelezo wa barua ya wazee, na hapa ni majibu yake. Na nafikiri kiini hasa cha barua ile ilikuwa ni kutaka majibu ya ulinzi kulindwa kwa huyu anayejiita mwanaharakati huru, jinsi ambavyo amekuwa akitoa tuhuma sio kwa viongozi wa chama tawala tu, bali hata kwa viongozi wengine wa vyama vingine vya siasa na watu wengine binafsi. Lakini huyu mtu mmoja amekuwa akilindwa na amekuwa haguswi yeye, amekuwa na uwezo wa kuchafua majina ya watu na kufanya yale anayotaka kupitia vyombo vyake vya habari, na hata adhabu kwenye hivyo vyombo imekuwa haitolewi ukilinganisha na mambo ambayo wamekuwa vikifanyiwa vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo nafikiri tutaona majibu kutoka kwenye sehemu husika, lakini pia tunawakaribisha wale ambao watakuwa wahanga kwenye hizo siasa zinazoendelea. Tunawakaribisha ACT kwenye chama ambacho kinaamini kwenye demokrasia ikianzia ndani, ambacho kinaamini kwenye uhuru wa mawazo na matendo, na kinachukua swala la kuhoji aidha chama kwa ndani au utawala nje kama sehemu ya kukua na sio sehemu ya vitisho au ya kulipa visasi.